Kinawahusu watu wote hapa. Muda huu wa baada ya salati aljumaa ni adhuhuri tena hii. Kwa kawaida ya maisha ya wanadamu, huu ni muda wa kukimbilia mchele kidogo na kibua. Kusema kweli muda wake ndio huu. Lakini kwa bwana harusi peke yake, huu ni muda wake sasa wa kwenda kuona mkewe. Hivi sasa kashakuwa mkewe na anaweza hata kuwa hanisikii vizuri hapa. Kwa hiyo hamu alonayo ya kwenda kuona mkewe. Hivi vyote viwili ni vinyume. Lakini cha kinyume chenyewe ni kwamba hatufai sasa kuendelea kusema, ili ibaki kwenu nyinyi muda wa kula na ubaki kwa bwana harusi muda wa kwenda ona mkewe. Sasa tunavikutanisha vinyume hivi. Nyie hamwendi kula kwanza ili mnisikilize kidogo, na bwana harusi hapa haondoki kidogo ili mie niseme kidogo. Sasa umeona vinyume viwili vishakutana. Haifai saizi kusema, lakini ndiyo nasema ili huyu bwana lazima ausiwe kidogo. Na haifai nyie kukaa hapa, ingawa lazima tuisome Qur'ani vizuri. Hakuna mahala kwenye sharia ambapo Mwenyezi Mungu kawalazimisha Waislamu watoke msikitini baada ya swala siku ya Ijumaa. Hakuna sharia ilosema hivyo dunia hii. Ni kitu kinaitwa suu tafahumi, uelewa mbaya. Pana watu wamefahamu baada ya swala ya Ijumaa tu anatakiwa mtu atoke ende zake. Ukiwauliza kwa nini, watakwambia Mwenyezi Mungu anasema katika sura ile ya 62, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sasa wamefahamu fantashiru ni fili amri, ni kitendo cha kuamrisha. Mungu anasema baada ya swala tokeni, tawanyikeni. Kwa hivyo naye anawahi kutoka, anaenda zake kufanya intishari kwenye fantashiru, akiamini kufanya hivyo ni wajibu wake. Huyu mwenye mawazo haya amemuelewa vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemuelewa vibaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaofahamu sayansi ya kitabu cha Allah Al-Quran Al-Karim wanajua al-amru ba'da an-nahyi lil-ibaha, al-amru ba'da an-nahyi lil-ibahati, yani amri inayokuja baada ya katazo sio amri ya lazima. Nina uhakika tutaelewana. Mimi siwezi kuwa kama mwalimu Mkoma. Yuko mtu mmoja mkoa fulani huko, na niutaje, Tanga. Yuko mwalimu wa shule aitwa Mwalimu Mkoma. Yeye hufundisha mule darasani, akachukua juhudi kuelewesha, kisha akauliza wanafunzi, mmenielewa? Darasa zima wakasema bado hatujaelewa. Mwalimu Mkoma akarudia mara ya pili, akafundisha kuliko mwanzo, akasema mara hii nadhani sasa tumekwenda vizuri. Jamaa, mmenielewa? Wanafunzi mwalimu bora hata mara ya kwanza kidogo kuliko hii mara ya pili. Yaani mara ya pili ndio umetuvuruga kabisa, hatujakuelewa. Mwalimu Mkoma anarudia mara ya tatu. Mara hii juhudi ni kubwa kuliko mara mbili za mwanzo. Wanawaambia walimu, leo naona bora ukapumzike tu, leo kila usemavyo hatukuelewi. Sasa hatua anochukua mwalimu Mkoma ni kwenda kwenye dawati lake, akainama akaanza kulia. Yaani namna ya kufanya sasa ni kilio. Mimi leo hapa sitolia, sitolia na ninajua tutaelewana, tutaelewana insha Allahu taala. Al-amru ba'da an-nahyi lil-ibaha, yaqulu ahlul qawaid. Amri baada ya katazo sio lazima ufanye. Yani Mungu akikukataza kitu baadaye akarudi kukuamrisha alichokukataza mwanzo, amri hii ni khiari yako kuitekeleza. Natoka kwa Mungu nakuja hapa kwetu tuelewane. Ikiwa unasafiri kesho, ukamwita mwanao ukamwambia, mwanangu, kesho unasafiri, usije ukaondoka hapa nyumbani kabisa kwa sababu mimi sipo. Usiondoke nyumbani kwa sababu ya usalama wa nyumba. Hili neno usiondoke nyumbani linaitwa nahai, yani ni katazo, it's a stop order. Umemkataza kutoka. Hapa tunaelewana? Kwa sababu mimi sio mwalimu Mkoma. Umemwambia usitoke, umemkataza kutoka, inaitwa nahyu. Ukasafiri.
Kenda zako Muambe huko Chokocho, Tundaua, Shungi, ukaja, alafu mwisho ukarudi. Ukisharudi sasa ukamwambia mwanangu nisharudi, handa zako, toka sasa. Kuondoka huwa lazima atoke? Hatujaelewana sio? Yaani ulimwambia usitoke, mimi nasafiri, na ukasafiri ukiwa umemkataza kutoka. Mabwana, tunaelewana? Sasa umerudi kutoka Kojani na kule Mtangani na Chambani. Uliporudi ukamwambia nimesharudi mwanangu, haya toka. Uku kutoka lazima? Na kama ni lazima ende wapi? Na hapa ndo kwao. Amri inayokuja baada ya katazo si lazima kuitekeleza. Twendeni kwa Mungu atupe mifano. Mwenyezi Mungu ametuharamishia Waislamu wote tukishahirimia hija tusiwinde wanyama wa nchi kavu. Hurrima alaikum saidul barri ma dumtum huruma, mmeharamishiwa kuwinda wanyama wa nchi kavu hali ya kuwa mmehirimia hija. Ukishahirimia hija ukavaa ihramu zako, wanyama wa nchi kavu dunia hii haramu kuwawinda binafsi alqur'ani was sunna. Kisha Mungu hapa katukataza haramu, tumekatazwa kuwinda tukihirimia hija. Kisha akatuambia wa idha halaltum fastadu, wa idha halaltum. Hii ni msahafu, usiseme hadithi dhaifu ukaanza kusema Albani kadhoofisha. La, hii ni Qur'ani, na sisi tumechukua wajibu, akidhoofisha Albani sisi tunasahihisha, tutasahihisha tu. Maneno ni kwamba Mungu anasema mkishatoka hija fastadu, nendeni mkawinde. Na hii fastadu ni fili amri nayo. Sasa mliwahi kuona mahujaji wakirudi hapo airport wanachukua shoka kwenda porini? Hata siku moja uliwahi kuona masala haya? Yaani karudi haji kutoka Maka anachukua shoka na panga aenda porini akatafute swala? Kweli hajawahi kwenda mtu. Kwa sababu gani? Amri ya kuwinda imekuja baada ya kukataza kuwindwa. Alitangulia Mungu kukataza kuwinda, kisha akaja akaamrisha kuwinda. Amri hii ni khiari. Mungu hasemi lazima ukawinde. Sasa najua tunaelewana. Kama mimi sio mwalimu mkoma. Mwisho wa haya maneno, siku ya Ijumaa. Ijumaa Mola wetu katukataza kufanya kazi zozote ikishaadhiniwa swala ya Ijumaa. Idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a. Hii dharul bay'a ndio katazo. Ikiadhiniwa swala ya Ijumaa, kimbilieni upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dharu al-bay'a, wacheni kazi. Bei ndo aloitaja Mwenyezi Mungu, wacheni biashara. Basi wafanya biashara peke yao ndo waache. Aliyo shamba na jembe aendelee kulima, adhana imeadhiniwa. Na mwingine hayuko shamba, kakaa pale kaweka meza yake pale anauza ngisi, aendelee kuuza pweza. Kweli adhana imetoka? Haramu, haramu mutlaka. Lakini Mwenyezi Mungu kakataza nini? Biashara. Mungu duniani hapa kuna kazi tele ukitoa biashara, au sio? Kwa nini kataja biashara tu? Li'annahu huwa al-amalu al-azim lada mujtamaati hadhihi duna, kwa sababu biashara ndiyo kazi kuu hapa duniani. Duniani kazi kuu kuliko zote kwa jicho la Mungu ni biashara, na wanadamu wote ni wafanya biashara. Hakuna mtu asofanya biashara, kwa sababu biashara ni kuuza na kununua. Biashara tunafahamu ni kuuza na kununua. Sasa kuna watu hapa leo toka asubuhi hamjauza, lakini je, hamjanunua? Maana kuuza hamjauza leo, vipi kununua? Je, mmenunua bado? Waliouza wamefanya biashara na walionunua nao wamefanya biashara. Kazi kubwa ni biashara, ndo waloikataza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo kazi ya wote. Sasa ukisikia adhana, hata kama hauko sokoni, we upo pale kwenye kibao chako unachonga kistuli, na we vile vile acha. Akatukataza kazi tuziwache ikitoka adhana ya Ijumaa, lakini baadaye akatuamrisha akasema, idha qudhiyatis salatu fantashiru, swala ikimalizwa tawanyikeni tena. Mungu ulitukataza kazi zetu kabla Ijumaa, tumesha swala, ambia tokeni mkafanye. Ukukutoka huwa ni khiari. Sasa nimeeleweka vizuri? Kutoka msikitini, imamu akitoa salamu hakulazimishwa Muislamu atoke, ni khiari yake kutoka. Sasa hapa achague bora na bora zaidi, maana duniani kuna bora Na bora zaidi, nirudi saizi ofisini au nikae nisubiri dua? Nirudi saizi kazini au nikae nimswalie Mtume Muhammad? Sasa hivi nirudi zangu pale gengeni au nibaki nifanye? Atizame bora na bora zaidi, lakini hakulazimishwa kutoka. Na note mnajua kama kuna bora na bora zaidi. Mlokuwa hamjanielewa mimi kila siku na mfano napenda niutoe na hapa na utoa. Zikijengwa nyumba mbili, nyumba mbili zimejengwa sawa sawa na zote za fahari mbili, yani zimejengwa kwa fahari kubwa nyumba mbili. Moja imejengwa Mbezi Beach na nyingine kama ile ya Mbezi Beach imejengwa Mbagala Kingugi. Sikuwa kama nimewadharau watu wa Mbagala, mko hapa, ni mfano tu, ni mfano tu. Yani nyumba moja nzuri mno iko Mbezi Beach, halafu kuna na nyingine nzuri mno kama ile iko Mbagala Kingugi. Sasa ukaitwa, bwana, kuna nyumba mbili, chagua moja. Naambieni taratibu, unachagua ipi? Mbona hamongei? Unakwenda Mbagala? Unakwenda Mbagala Kingugi kweli? Yule wa Mbagala Kingugi akiambiwa kuna nyumba Mbezi Beach, wallahi anahama leo hii hii. Kwa sababu Mbezi Beach kuna bahari, upepo mzuri, Mbezi Beach hakuna wanga wengi, Mbagala wamejaa. So utakaa Mbagala kweli mtu ache Mbezi kweli? Hiyo ni ishara kama kuna bora na bora zaidi. Kwa hivyo hatukulazimishwa sisi baada ya swala ya Ijumaa kuondoka. Mwenye mafuhumu haya hakusomeshwa akaelewa. Elimu wako walosoma wakatupita. Kusoma sio shani, shani ni kufahamu ukisomeshwa. Watu wanasoma wakamaliza vitabu, hilo sio jambo. Jambo ni kusoma ukaelewa ulichosomeshwa. Hilo ndo jambo Mwenyezi Mungu sote atupe. Sasa sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kuja kwa bwana harusi huyu. Bwana harusi huyu ala aidumishe ndoa yake, aitilie baraka na kheri, na kizazi kipatikane cha kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie mke aliyempata huyu awe ni mke ambaye hatomuotesha mvi kabla ya muda, kwa sababu pana watu wengi siku hizi wana mvi lakini wameoteshwa na wake zao kabla ya wakati wao. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno yaliyomo kwenye dua ya Nabiyullahi Daud alayhi salatu wassalam. Sayyidina Daud alimuomba Mwenyezi Mungu mambo manne ampe. Mungu, naomba unipe manne. Na wewe usisahau hayo kuyaomba, muhimu sana. Halafu akaambiwa Mungu, nakuomba unilinde na manne. Manne Mungu nipe, manne nikinge nayo. Na mimi naomba hayo na nyinyi wote mpewe hayo. Ingawa nahisi kama wengine mmechelewa, lakini Mungu yupo, anaweza kubadilisha mambo. Manne ninayotaka unipe Mola wangu, na kuomba unipe lisana dhakira, ulimi unaoweza kukutaja. Na kuomba Mungu unipe ulimi ambao muda wote unakutaja. Unipe na kitu kingine, wa qalban khashia, unipe na moyo ambao unakuogopa. Moyo wangu uwe unakuhofu, hilo nipe. La tatu, unipe Mwenyezi Mungu nafsan qani'a, unipe na nafsi inayotosheka. Duniani hapa ukiendekeza nafsi, wallahi hakuna kinachotosha. Yaani kila siku unaona huna tu. Niambie nafsi yangu tosheka. Mungu naomba unipe nafsi inayotosheka. La nne, wa badanan ala albalai sabira, naomba unipe mwili ambao unavumilia wakati wa shida. Mwili ukipata shida, mwili wangu niwe nina nguvu ya kuvumilia. Watu wengi hapa miili yenu haivumilii shida. Ukipigwa mwili wako na njaa siku ya kwanza huna kitu. Ukipigwa na njaa siku ya pili huna kitu. Haya, na njaa siku ya tatu mwili unavumilia mwili huo? Wendi mwibia mtu siku ya tatu, hutii utapeli kidogo? Si utatia bwana. Ukitia utapeli umekosa mwili unaovumilia shida. Kijana mzima, kijana safi kama bwana harusi huyu Nasir, anakula, Mungu anampa chakula na kinywaji, anakunywa safi, afya yake. Wiki ya kwanza amevumilia mwili, kuna lugha unaongea. Wiki ya pili amevumilia, kuna lugha mwili unasema naongea na watu wazima tuelewane hapa. Ukila na ukanywa vizuri, kuna wakati mwili utazungumza.
Utazungumza mwili maneno tena fasaha na utayaelewa kwamba saizi mwili mie nataka jambo kadha, au sio? Wiki ya kwanza umevumilia, wiki ya pili alhamdulillah, sasa bwana Mungu bwana. Wiki ya tatu zama zenyewe ndio hizi. Wiki ya nne ukipita barabarani wale watu wanaweza kuzungumza na mwili wako wamejaa. Wiki ya nne, vijana naambieni nyie, unavumilia na mseme kweli. Wanacheka hawa vijana humu msikitini kwamba si kweli uvumilivu huo. Ukiona umeshindwa kuvumilia, unakiparamia kitoto cha watu, umenyimwa na Mwenyezi Mungu mwili unaovumilia shida. Daudi kasema, naomba unipe mwili huo ambao naweza kuvumilia tabu. Haya manne kaomba, kisha akaomba Mungu asimpe manne. Hayo manne alokuwa hayataki Daudi marefu, mimi nasema moja tu. Alisema, inni a'udhu bika min almar'ati allati tushayibuni qabla almashibi. Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na mwanamke atakayeniotesha mvi mimi kabla muda haujafika. Ndo tukajua ala, kumbe kuna watu wanaota mvi kabla ya muda ya. Na sasa hivi utaona vijana wengi wana mvi humu. Miaka 20 utaona ana mvi. Na siku akiziona mvi kwenye kioo anafanya hivi, anavuta. Hivi mvi kweli? Anasogea, anavuta. Baadaye anahakikisha hii ni mvi. Sasa mvi hizi umri huu kweli nimepata wapi? Anajiridhisha, baadaye anajifarisi, sema hamna neno, hizi mvi za ukoo, hizi mvi zetu za ukoo. Yaani mvi zake anagawia ukoo mzima. Wako wanawake wanaowaotesha mvi watu kabla ya muda. Msione hizi mvi zimezidi siku hizi. Haki ya Mungu nyingi chanzo chake wanawake. Maana ukirudi nyumbani kuna mtu kaoa, utadhani kaoa bomu la machozi, kila siku analia. Kuna mwingine hapa msikitini sasa hivi anaomba dua, nisimalize kusema maana ndo anapumzika. Yuko mwingine hapa ndio anapopumzika na vuke la mama kule ndani. Yule khale kule nyumbani tabu. Ukifika unamkuta na simu, kanyosha miguu. Salamu aleikum, haitiki. Mama salamu aleikum, alaykum salam. Habari za hapa sijaziandika. Hukuniachia kalamu mimi ya kuandika habari za hapa. Kwa habari za hapa sijui kwa kuwa sijaandika. Labda wewe uko umeandika nitajeza hapa mimi sijui. Mke huyo huote mvi. Huote mvi kweli? Mama chakula vipi? Asijawahi kufanya kazi hotelini ya upishi. Utaona mvi hizo zinakuja na mambo ndo yaliyoko majumbani. Sasa ndo nimemwombea dua huyu bwana, Mungu amjalie huyu mke alozaliwa na huyu bwana awe ni mke ambaye hatokuotesha mvi kabla ya muda. Kabla ya muda. Na mimi nina hakika nikiangalia sura hii natumaini kuwa malezi ni mazuri, hutoota mvi mwanangu. Lakini na we ujishike, wanasema watu wakubwa ule Pemba, nishike nishike na mwenyewe nyuma. Usitegemee malezi ya mzee tu, na we ujikaze. Kwa sababu hakuna kisichobadilika dunia hii. Kila kitu kinageuka. Nikwambie mfano mwanangu. Leo hapa wewe umevaa vizuri kuliko watu wote msikitini. Na kukuta mpaka maua, hasa umetia na maua hapa. Unayo mpaka maua. Nani ana maua humu kavaa? Na joho linang'ara hili. Ulivyopendeza. Sasa nitakwambia hivi, wazee wako unawaona humu ndani humu wote kuna siku walivaa kama wewe hivi. Na kuna watu humu walivaa siku moja hiyo kuliko ulivyovaa wewe leo. Toka walivyovaa hilo joho hawajalivaa tena hadi leo. Na wewe joho hili pengine mwisho leo hulivai tena, kwa sababu mambo hayadumu, yanabadilika. Mnanielewa ninavyosema? Imamu al-Asnawi rahimahullah anasema falaisat thamma shay'un yadumu, hakuna kitu kinachodumu, anadumu mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote vinapita. Sasa leo baba yangu utajisikia kabisa kama hutoshiba chakula ila ule na mkeo. Na yule mke leo bihadia naye anaona raha kwa kweli, hatoshiba mpaka we uwepo, au sivyo? Yaani unaona kama njaa haitaondoka ila naye awepo. Mzee, usizani atadumu hayo. Hayo hayadumu baba, na hawa wote waulize hawa. Hakuna wanaosubiriwa nyumbani kula hawa. Mimi nakwambia kweli, hasa pengine hata mkweo huyu Mungu ampe, naye hasubiriwi huyu. Anakula mwenyewe akashiba huko. Sasa dunia twaijua. Leo utakwenda unangojwa na wewe unawahi mkale pamoja, kuna siku utarudi nyumbani kashakula, kashashiba, ametulia, anaangalia kulfi na kesari. Nenda mwenyewe kwenye poti huko.
Mantiki ya maneno haya na kuandaa baba yangu, jitayarishe na mabadiliko, maana yanakuja. Sura iliyopo leo ya ndoa yako na sura itakayokuwepo kesho na sura ya kesho kutwa na wiki hii, usidhani ndiyo sura itakayokuwepo mwezi ujao. Na nataka ujue na wengine wote hapa wajue, mwanamme anapenda kwa kuona. Arrajulu yuhibbu bin nadhar, mwanamme hupenda kwa kutazama, mwanamke anapenda kwa kusikia. Mapenzi ya mwanamke asikie sikie vitu vizuri, anapenda sana. Sisi ni kwa kuona. Na mwanamke ukimuona akakuvutia, wallahi nakuapia, ujue katika alivyo hujavutiwa na vyote. Yani hakuna mwanamke anayekuvutia kuanzia kichwani hadi huku kwenye mguu. Wanamume tunapenda vipande vipande. Yani huyo mkeo ulomuoa habibi, ulipenda vipande vichache tu. Kuna mwingine kafurahika na mwanamke kwa mashavu tu. Ah, mashavu haya afaa kuwa mke wangu, mashavu tu, si mikono. Lakini yuko na mtu mwingine kafurahishwa na meno, akicheka meno yamejipanga vizuri, yani maradhi yote meno tu. Yuko mtu mwingine alipompenda mkewe, usoni awe atakavyokuwa, hata kama huku usoni kafanana na marehemu babu yake wa kule Kuyuni, lakini kilichomfurahisha miguu tu, miguu peke yake. Sina maana ya kutaka kukuuliza na wewe umefurahishwa na nini. Nataka nikuambie hivi, zile sifa za mwanamke za maumbile yake. Mwanadamu ana sifa mbili, kuna auswafu lazima na auswafu muntakila. Ziko sifa za kudumu na ziko sifa nyingine zinahama. Zile sifa za mwanamke za kudumu, rangi yake, kimo chake, kwa sababu kama ni mfupi, si ndio mfupi mpaka akhera, au kuna siku atarefuka. Kama kilichokuvutia ufupi, ufupi hautaondoka. Sifa zake za kudumu hizi utazipenda mwisho kurui tatu. Wanaosoma fiqh wanajua kurui ni nini. Kurui ni kitu gani? Tunafahamu ni zile tahara tatu. Wanawake wana ada zao za mwezi, akiingia hedhi anakoga, ile ni kurui moja. Akiingia hedhi akatoka, ni kurui ya pili. Akiingia hedhi ni kurui ya tatu. Zikifika kurui tatu, ulama wamefanya istikra, utafiti. Baada ya kurui ya tatu, yale yote kwenye maumbile yake yalokuvutia unayaona ya kawaida kabisa. Sasa kama ulivutiwa na sura, na sura yenyewe ndio hii kawaida, mbona kawaida kweli, kumbe siku 90 tu. Kama ulivutiwa na pua, innama amfuha kasaifi swakili, wasema pua yake ilikuwa kama upanga ulonolewa. Upanga huo mwisho miezi upanga utaona sasa na kanda mbili tu, mambo yamegeuka. Sifa za mwanamke dhatia, zile zake mwenyewe, kuendelea kuziona zamana zikakuyumbisha akili, mwisho kurui tatu, yani mwisho miezi mitatu. Litakalo kufurahisha baada ya hapo sio yeye tena, ni tabia zake na ufundi wake. Utaendelea kuishi naye sio kwa maumbile yake tena, kwa ujanja wake. Na hayo sio maneno yangu. Qala Allahu Ta'ala, aya ni nambari 21 sura ya 29, sura 30, sura Rum. Allah anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limadha litaskunu ilaiha. Miongoni mwa ishara za uwezo wa Mungu ni pale alipokuumbieni wake. Amekuumbieni wake kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili mpumzike kwa wale wanawake. Ukiwa unajua lugha Nasir, Mungu hakusema litaskunu ilaihinna, amesema litaskunu ilaiha. Maana yake hii ni majazi akli, wanaojua balagha. Majazu na akli min babi isnadi shay ila ghairi fa'ilihi. Wale wanaojua lugha wenzangu, tumekaa darasani kidogo. Mungu kasema litaskunu ilaiha, hiyo he kwenye ilaiha hairudi kwa mwanamke, inarudi kwenye vitendo vyake vizuri. Yani Mungu anasema kumbe kinachomtuliza mwanamke sio yeye mwanamke mwenyewe, ni ule ufundi wake. Akikosa ufundi na uhodari ule mwanamke, unaweza ukawa wanawake 100 na ukawa waruwaru kama teja wa barabarani. Kuna watu wanawake wanne hapa na hawajatulia, au sio? Sasa kasema uongo Mungu? Mungu kasema wewe ni mtulizane kwa wanawake, wewe una wanne bado unarukaruka kama kunguru, Kasema uongo Mungu? Hakusudii utatulizwa na mwanamke, utatulizwa na uhodari wa yule mwanamke. Ule ndo utakao kutuliza. Kama umeangalia maumbile miezi mitatu utaona tabu tu. Tabu tu. Na akija akapata ujauzito ndo kabisa. Ulimpenda kwa uzuri eh? Ngoja apate ujauzito. Utaona uzuri ulikoelekea. Utamuona kazi yake kubwa atematema mate tu pale, abwaga mate pote hapa. Na wewe ulimpenda kwa uzuri. Mungu atajalia atapata tumbo mama wa watu. Na si mgonjwa, haumwi, joto tu la mimba tena yako mwenyewe. Atapata tumbo lake maskini, utakuwa hufahamu kama anakwenda mbele au anarudi nyuma. Ule uzuri uko wapi uloupenda? Wewe ulimpenda kwa uzuri, huo ndio uzuri tena ulokuwepo. Kinachowatuliza wanamume ndani ni uhodari wa wale wanawake, ndio litaskunu ilaiha, ufundi wao. Na ufundi wa mwanamke ni vitu vitatu tu, amevitaja Imam Ghazali. La kwanza maharatun fil matbakh, la pili maharatun fi sarir fil ghurfati naum, la tatu maharatun fi laklaqiha. Akiwa na haya matatu mwanamke utaishi kama uko peponi kabla hujafa. La kwanza ni uhodari jikoni, maharatun fil matbakh. Jikoni yule mama awe bingwa. Wanaume wanapenda sana kula vizuri. Ukimroekea roekea mwanamume tu hivi hafahamu nyanya imekaa kama askari apiga saluti, unataka talaka. Si tunapenda kula vizuri akhi. Sasa mama pale nyumbani akipika kandimu katokeze, unasikia kale ni kandimu kale kidogo. La pili maharatun fi ghurfati nom, ni uhodari kwenye chumba huko cha kupumzika. Kule awe hodari sana. Msinisukume niingie huko chumbani, naishi hapa hapa, awe hodari huko. Msipate hamu tena, uhodari huo wa vipi? La, huko siingii, ila awe hodari huko. Uhodari wa tatu maharatun fi laklaqiha, awe hodari kwenye ulimi, ulimi wake laini, maneno mazuri. Ukipata mke ana maneno mazuri, unafahamu, anapika vizuri, na kule ndani kule mambo yako vizuri, yani dishi imekaa vizuri, haijayumba kule chumbani. Talaka ukitoa uje una wazimu, akili yako si mzuri, kama hali yenyewe ndio hivi. Na kuhusia babangu, mtunze mkeo, tunze mkeo na umpende mkeo na ajue kuwa anapendwa. Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpenda vizuri mtu mkewe. Na ile kumpenda sio tu kumpenda rohoni basi, useme hasa, umwambie mke wangu nakupenda. Ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiwaambia wake zake, uhibbuki ya Aisha, Aisha nakupenda. Bwana Mtume ambia mke, umu mimi najua kuna wazee mko humu, haki ya Mungu mna miaka 20 uje mwambia mkeo nakupenda hata siku moja. Kazi yako wangia tu ukitoka mule husemi nakupenda. Bwana Mtume anamwambia mkewe nakupenda. Ni sunna hii, usiache. Na ulama wamesema ijtahid an takula li zawjatika kalimata uhibbuki walau marrataini fil yaumi. Jitahidi kumwambia mkeo nakupenda angalau mara mbili kwa siku. Angalau. Ukitoka mkeo unatoka bwana nakupenda sana mama watoto. Ukirudi nakupenda. Usije ukaka wale mtu tulimwambia mwambie mkeo nakupenda kama hivi. Akarudi. Mke wangu una habari mimi nakupenda. Ambia we baba una matatizo gani? We sema tu shida yako nini? Utapeli mkubwa. Anipenda mie we tapeli mmoja. Umeanza lini? Akikwambia tapeli mwambie mimi sio tapeli. Ahbabtu an aftaha safhatan jadidatan ma'aki. Nimependa leo tufungue ukurasa mpya. Kama sijakwambia huko nyuma mke wangu ndo naanza leo. Kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume. Jengine mwanangu, ni sunna Mtume kaipenda tabia ya kubusu wanawake. Ni sunna, wala usikili uchuro ikinasema hapa hapa Nkiranga, la, ni sunna ya Mtume. Mtume kabusu wake zake mpaka karibu afe. Kana awwalu ma yadkhulu an-nabiyyu manzilahu an yastaka. Kitu cha kwanza Mtume alikuwa anafanya kabla ya kuingia nyumbani, anapiga mswaki. Ametoka zake huko, akikaribia nyumbani afanya mswaki kwanza. Yuhayyi nafsahu listiqbali alqublati walmuanaqati min zawjihi, min azwajihi. Mtume anapiga mswaki, anajiandaa kwenda kupokea zile busu za wake zake. Maana busu nao mdomo uwe una mzuri, sio busu upeleke ushapiga ugoro, la. Busu na ugoro sio sawa. Lakini umbusu mkeo. Usitie tambuu na tumbaku tena, la, unampa adhabu yule mtoto wa watu. Ni sunna kumbusu. Lakini baba yangu, zawadi.
Mtume kasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Mtume kagundua kwenye zawadi kuna mapenzi. Hakuna mwanadamu anapewa zawadi akachukia, au yupo? Sasa umetoka safari baba, huna kitu, si ununue hata apple. Apple shilingi 1000 mtu, apple hili ni zawadi yako hii. Lakini nakupa siri bwanangu, mie mtu mzima na nimelelewa na watu wazima. Zama hizi hakuna zawadi mwanamke hufurahi kama chips kidogo. Wanakula chipsi hawa. Chipsi. Ukitaka kufurahikiwa usiache chipsi na vimishkaki. Mwambie yule muuza chipsi weka mishkaki na vijipilipili. Yaani we ndio mtu utaonekana utafikiri malaika, chipsi tu. Na chipsi ni shilingi 1500, au sio? Unapeleka ile kwa sababu ya kukuza ndoa yako. Na mimi nikikuangalia chipsi unamudu kuzinunua. Usiache kupeleka chipsi nyumbani. Wanapenda kweli. Zawadi. La mwisho, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tabia ya kulishana. Na hii tabia imepotea majumbani humu ndani. Ukianza wewe utaanza wewe tu leo. Usifikiri na wenzako hapa wanafanya ile kulishana. Haki ya Mungu hata mimi sijafanya muda mrefu kidogo. Kulil haqqa walau kana murra. Mtume katia nguvu wanandoa akikaa kula walishane. Mtume huyo si mie. Na mkasome Sahihul Bukhari ka Kitabul Akli. Wazungu wahuni tu. Mtume ndo fundi bwana. Mzungu ana jambo, mwenye jambo lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasema kullu nafaqatin tunfikuha saghiratan kanat au kabiratan ujirta alaiha wa kanat laka sadaqa. Hatta lukma, hapa ndio mahali pa hoja. Hatta lukma allati taj'aluha fi fiyam, katika hii dunia kusaidia watu, kiwe kidogo au kikubwa, utalipwa. Lakini sasa Mtume asema mpaka tonge bwana, unalolichukua tonge ukalitia kwenye mdomo wa mkeo. Unamwona Mtume fundi huyo? Mtume fundi kweli. Anasema hata tonge ukichukua ukamtilia mkeo mdomoni unalipwa sadaka. Yaani humpi bure, unalipwa na Mwenyezi Mungu. Kafurahi unampa mkeo tonge ya chakula. Ukisikia mwanamke apewe tonge ya chakula, sina wewe utapewa. Maana yake Mtume anamaanisha vipi hapa? Mlishane. Hapa maana yake ni sunna ya wanandoa kulishana. Mnakaa meza moja mnalishana. Ni sunna. Wallahi naambieni wazee wangu, kwa nani mara ya mwisho kalisha mkewe hapa? Haki ya Mungu. Mkisema mseme kweli, mara ya mwisho kunilisha mkeo ilikuwa lini? Wewe si unakaa naye unapiga matonge tu hapa, kama unajenga barabara humlishi yule. Jitahidi kumsikiliza Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu katika jambo hili, Mungu atakubarikia katika ndoa yako. Na nyie mlooa zamani mkisikia haya mwende mkayaanzisha hata kama hamjayafanya. Na kama mliacha zamani mkirudi leo mkayafanya, watakushangaeni. Baba huyu tena leo. Usijali, we fanya tu mpaka yazoeleke. Hiyo ndo nasaha yangu kwenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.